Mtu akiwa pata dharura inachukuliwa ile damu, kisha watu wanakuja kukava tena kwa namna nyingine. Kwa hiyo labda ni tatizo kubwa ni kuchangisha zile pesa ipatikane ile chupa ya damu awekewe mgonjwa. Kwa hiyo ni kwa wakati wetu ni dharura, lakini zamani ilikitokea na hamna utaratibu wa kutunza damu. Kwa hiyo inabidi pale pale ikitokea tit for tat, mtu atolewe damu atiwe mwingine. Kwa hiyo anasema ikiwa katika njia ya emergency, sawa sawa walipokuwa wakienda zama ya zamani au wakati wetu, imefikia kwamba hospitali hiyo haina hizo chupa za damu na watu wako pale na mtu anatakiwa afanyiwe service hiyo aokolewe. Nafsi ni kitu kikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametupa sisi nafsi kwa sababu ndio sehemu ya jaribio letu, ndio sehemu ya mafanikio yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kitunzwe. Hata kwenye mambo ambayo yalikuwa hayafai kufanyika, kuna wakati nafsi ikiwa inataka kuondoka itasalimika kuondoa kwake isipokuwa kufanya mambo kama hayo. Basi sheria imefanyaje? Imeruhusu kufanya hivyo, kuinusuru ile nafsi. Ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kwanza msijuane, msijiue nyinyi nafsi zenu, Mwenyezi Mungu kwenu imekuwa ni mrahimu sana. Katika aya nyingine, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiangamize nyinyi wenyewe nafsi zenu. Ndio maana kwamba hukumu ya mtu anayejinyonga ni motoni, kwa sababu yeye amejiangamiza yeye mwenyewe. Watu wanaofanya suicide wao wanakuwa wanaingia moja kwa moja motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa sababu ya kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza na kulikemea. Sasa itapotokea kwamba nafsi inataka kuondoka, kwa mfano uko katika mazingira akitokula atakufa, na pale kuna kitu ambacho si chake cha wizi, mfano cha haramu, kama vile wanavyotoa mifano sana kwenye vitabu vya fiqh, nyama za nguruwe na zinginezo zilizoharamishwa. Akitokula au akitotumia kile kitu cha haramu pale, yeye ndio anapata dhambi. Kwa sababu gani? Amepelekea kuidhuru nafsi yake, na ipo namna ya kusave. Sasa kwambii leo Muislamu wewe unaona uzuri na raha kwenda kumuua Muislamu mwenzio, kisha unasema takbir, kisha unasema umeondoa munkar, kisha unasema wewe ndio uko katika usahihi. Hii ni ghurur ya sheitani, ni ghurur ya sheitani. Mwanadamu ana daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad karramna bani Adam, mwenyewe Mwenyezi Mungu amekuumba kwa sababu maalum. Hata ukiwa wewe hujamkubali Mwenyezi Mungu, basi hujadharaulika, upo katika ile valuation ambayo ulikuwa nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa imetokezea ni dharura mtu kupewa damu, basi maulama wamesema nini? Wamesema hapo jaiz, imefaa kufanya hivyo. Unaweza ukasema kwa nini iwe jaiz isiwe lazima, isiwe nafaa? Kwa sababu ya hali mbili tunaziangalia. Wewe uliofunga kaida, ukitoa damu inatakiwa baada ya kutoa damu tu upate kitu cha kurikava pale kwa pale, alafu kuna damu itajirudisha yenyewe kidogo kidogo kwa kadri unapokuwa unaendelea kutumia vitu. Kwa mfano, kitu cha kwanza mtu kunywa maji, unapokuwa umetoka damu, kitu cha kwanza uwahi kunywa maji ile damu iwe nyepesi zaidi iweze kujizalisha na kunywa maziwa. Na hii ni utaratibu wanakuwa wanafanya mtu akitoka kutolewa damu. Sasa kuna watu alhamdulillah wanajiweza, akishatolewa damu yuko fit kidogo, anaweza kusurvive ingawa amechoka choka na nini. Kuna mwingine hajiwezi. Sasa ambaye hajiwezi imepelekea sasa kuhitajia kufungua, ndio hapo tunasema vipi? La haraja. Tunasema vipi? La haraja. Lakini sio asili ya kutoa damu ndio tatizo. Tunapelekea mayaulu ila ikhraji damu, ile inayopelekea katika kutoa damu, kwa sababu sisi tunachozungumza hapa ni kuingia kitu, lazima tufahamiane, sio kutoka kitu. Kwa hiyo namna ya kutoka damu, kutoa damu, sisi sio maudhui yetu, sio tu, haihusiani, haina mafungamano na hapa. Mafungamano yaliokuwepo kwamba kuingiza kitu. Sasa pale kutoa ule wa damu inaweza kukupelekea wewe ufanyeje? Uingize kitu kutokana na afya ambayo uliokuwa nayo. Sasa ndio maana wakaangalia, ikiwa ni dharura basi ufanye, na ikiwa sio dharura usifanye kutoa damu. Kwa sababu gani? Itakupelekea uingize kitu sasa baada ya kutolewa ile damu, ili uweze kurecover usipate umauti, kama tulivyosema, mtu hutakiwi kujiangamiza wewe mwenyewe. Haya ndio masala ambayo yanaitwa masalatul ibra lisaim, kwa mtu ambaye aliyofunga, yana pati gani au yana hukumu gani katika swala zima la saumu. Kwa ndio kama tulivyoeleza, Wamegawanya maulama kwa ufupi kwamba ikiwa iko sindano ile na sio kitu dripu au kitu cha kumlisha mgonjwa, itafaa kwa sura mbili, kwamba ikiwa inafika ndani ya mshipa hiyo itabatilisha, ikiwa haifiki ibatilisha. Ama ikiwa ni kwa ajili ya kumsapoti mgonjwa chakula na nyinginecho, maji nini, hii itakuwa inabatilisha asawm. Na tukija katika utoaji wa damu, hauna tatizo utoaji wa damu, isipokuwa tatizo linakuja ikiwa itakupelekea ni sababu ya kuingiza kitu. Sasa kwa sababu ya kutolewa kwako damu, hapo ndo tuangalie, ikiwa ni dharura fanya, ikiwa sio dharura usifanye. Allahu taala a'lam. Mwenyezi Mungu akituwafikia insha Allah taala. Kuna kipengele nilipenda kukitanabaisha, tutakoma hapa, tutaruka kidogo kwenda katika al-ashr awakhir kuzielezea kidogo, ili kujimotivate sisi wenyewe na kufanya tuweze kujiandaa, maana kila kitu kinataka plani. Kinachoplaniwa mara nyingi kinafaulu, lakini kukurupuka tu hakuna kufaulu. Kwa hiyo tunakumbushana ili zile siku za mwisho 10 kila mmoja ajitahidi kuziendea, ajitahidi kuzipatiliza kama alivyokuwa mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi alivyokuwa anazipa significance zile siku za siku 10 za mwisho, kiasi ambacho akizikosa zile alikuwa analipiza katika mwezi wa Shawwal. Ramadhani ishatoka, lakini analipiza. Sasa kwambie sisi leo wengi tumeona kama jambo la kawaida kawaida tu hizi siku za wachache ambao ndio wajitolea kukaa, na saa nyingine huna dharura yoyote ya kazi au nini, lakini basi tu mtu ile hajaelewa umuhimu wake, kwa sababu sisi tupo katika kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatujui Ramadhani nyingine tutaipata au hatuipate. Kwa hiyo ni lazima tuelezane. Kwa kesho masala tutakuwa tukielezana, lakini leo kuna kipengele kidogo nitakukumbusha, ambayo swali la juzi tuliulizwa na mwenzetu mmoja kuhusiana na mtu ambaye aliyofungua, kama juzi au jana, alifungua tu somo, yeye hakufungua kwa jimai, nafikiri itakuwa ni jana. Hakufungua kwa njia ya kumwingilia mkewe, amefungua tu hivi hivi tu, yani Ramadhani watu wanafunga, hana dharura yoyote, ni yeye amekula tu. Huyu mtu je, anatakiwa atoe kafara wasitoe? Ilikuwa kipengele ndio kipo hapo. Tulijibu kwamba huyu mtu anatakiwa nini? Alipe tu somo, lakini baadhi ya maulama wamesema juu yake kuna kafara. Ndio kipande hichi nitaka kukitanabaisha kidogo kwamba wanachuoni wamekhtalifiana katika kutoa kafara ya mtu ambaye amekula kwa hali ya kawaida, wala sio kwa kufanya jimai, kwamba je, huyu naye anatakiwa atoe kafara au anatakiwa asitoe kafara? Kwa hiyo kauli zilizokuja ni kwamba yoyote aliyofungua, manake Maulama akasema hivi, ikhtalafa ahlul ilmi fi mujibi al-kafara, wamekhtalifiana wanachuoni katika jambo linalowajibisha kafara. Ahuwa mutlaqu taaddi, kwani hiyo ni moja kwa moja ni kufanya kusudi tu, lazima utoe bil fitr, lazima utoe kafara, am khas biman jamaa fi nahar Ramadan, au limehusika hasa kwa yule ambaye alimuingilia mkewe mchana Ramadhani? Swali ndio liko hivyo. Je, wanachuoni wanasema vipi kwamba hivi mtu akifanya kusudi kufungua ndio anatakiwa naye atoe kafara, au kafara imehusika kwa yule tu aliyokuwa amemuingilia mkewe mchana Ramadhani? Kulipa haina tatizo, kila mmoja atalipa. Haya masala tushayaongelea, kila mmoja atalipa, lakini kuna kulipa na kutoa kafara. Sasa fadhahaba ila al-awwal, wameenda na wamechukua kauli ya kwamba lazima mtu atoe kafara yule mwenye kufanya kusudi kufungua ndani ya mwezi Ramadhani, hata kama hajatumia nini, hajafungua somo kwa kumwingilia mkewe. Imam Malik na Imam Abi Hanifa. Imam Malik na Abi Hanifa katika madhhabi yao rahimahumullah, Mungu awajaze rehma, faqalu, wakasema kullu fitrin, kila kufungua, ala wajhi alhatki, katika namna ya kuvunja, lihurmati shahri, katika heshima ya mwezi wa Ramadhani, yujibul kafara, hiyo inapelekea mtu atoe nini? Kafara. Lianna illati alkafara, kwani illata ya kafara hiya hatku hurmati sawm, ni kule kuvunja heshima ya nini? Ya saum. Fasauna hasala bijima'in au ghairihi, ni sawasawa imepatikana ukuvunja ile saumu kwa njia ya kumwingilia mkeo mchana Ramadhani au sio njia hiyo. Na wameitumia hadithi yao ambayo ni mrefu sana, Kama inavyojulikana kwamba alikuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni riwaya ya Imam Bukhari. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu akasema, halaktu ya Rasulullah, mimi nimeangamia mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, haya, vipi umeangamiaje? Waqatu ala imraati, muingilia mke wangu fi Ramadhani, mchana Ramadhani. Qala hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, je, unapata mtu kumwacha huru? Qala la, sina. Qala fahal tastati'u an tasuma shahran mutatabi'ain, je, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Qala la, akasema afya yangu naiona ya Rasulullah, hiyo mbili tatu tu ndio hivyo nababaika. Qala fahal tajidu ma tut'im 60 miskin, je, unaweza ukapata nguvu kulisha maskini 60? Qala la.